Hello. Hello, my people. How are you doing? Hope you are doing well wherever you are. Me too, I'm doing good. Welcome back to my YouTube channel. And if you're new here, please don't forget to subscribe, like, and share. Okay, today we are talking Swahili in this video. I will mix a little bit, but a lot of Swahili. I want to be doing some other videos in Swahili and others in video because people have been telling me others they don't understand English, so they want Swahili video. Okay, today this one I want to talk a little bit English and Swahili. Aya, leo tunaongea kuhusu uvivu. Yeah. Wewe unayetaka kuja huku America, je, wewe ni mtu aina gani? Wewe ni mvivu? Nikisema uvivu, mvivu, hope unanielewa vizuri. Lazy people, please don't come here. If you know you are lazy, you cannot make it in this life, in this country. You cannot. Yeah, if you know you are lazy, forget about it. Yeah. Let not people deceive you there. Oh, no, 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 no. Utakapofika hapa utaona mambo tofauti, kwa sababu hapa ni kujikaza, hapa ni kung'ang'ana, hakuna kulala. Hapa ni 24/7 na bills na kungoja, na bills si kama za nyumbani, bills ziko nyingi tu sana. Yeah, ukicheza utashindwa hata kulipa bills zako, ukuwe homeless. Kwa hivyo ninaposema uvivu, nafikiri unanielewa vizuri sana. Alafu pia mbali hata na hiyo uvivu sasa, hapa hakuna kazi ya kukaa, kazi ya kukaa chini hakuna. Hata kama wewe umesoma ati sijui una makaratasi yako, kwanza ujue hayo makaratasi yako, ukifika hapa ujue America huwa haikuna makaratasi ya nchi yoyote inakubali kuchukua ati ndio uweze kufanya kazi nayo. Hapana, unaenda shule tena, ukija hapa unaanzanga fresh. Hata kama una degree, sijui una PhD, una nini, pengine tu kama umesomea mambo ya medical kama nursing ama IT, hizo mbili peke yake ndio kidogo makaratasi yake itakusaidia. Na itakusaidia ati umefika sasa we uende direct kuanza kazi, hapana. Pia kuna vile watakuweka shule kidogo. Hizi zingine kama umesoma tu sana, tuseme una makaratasi yako vizuri, pengine unaona una masters zako nzuri, kuna vile huwa wana evaluate, yani wanaikagua. Still bado utaenda klasini tena, lakini sasa utaenda pale pengine yule mwingine angeanza, wata evaluate waone kulingana na hii kisomo yao ya hapa uko wapi. Obviously huwezi kuwa pale juu, so utarudi tu chini kidogo, kuna mahali watakuregesha. Kwa hivyo hakuna kazi utakuja direct hati na umepata kazi. Kwa hivyo we mwenye uko hapo na degree yako na PhD yako sijui na masters, sasa unasema hati naenda kufanya kazi na hii, hapana. Hapa huwa hakuendi hivyo, hakuendi hivyo kabisa. Utaingia darasani tena, utaenda kwanza tena, unaanza kabisa ile mtihani ni kama ya form 4, hata ni ya form 4 kweli. Alafu ndio utaanza vitu zinaitwa prerequisite, alafu ndio sasa utakuja sasa kuchagua chenye ulikuwa unataka kusomea. Yaani ni kama tu unaanza form 1 mpaka form 4 urudi tena. Ndio hivyo unasikianga mtu anasema ako shule anasoma na huku anafanya nini? Anafanya kazi, kwa sababu huwezi soma peke yake na huku bills na kungoja. Kwa hivyo unasoma kidogo, uzuri tu utachagua mwenyewe vile unataka kusoma. Kidogo kidogo tu, kama unataka kusofanya hata lisomo limoja kwa wiki nzima, but pia hivyo hivyo kumbuka utaweza maliza miaka 10 ukisoma. Kwa hivyo ni ujipange vizuri, ujue vile utakavyo panga mambo yako yaende vizuri. Sasa hope umenielewa vizuri hapo. Sasa ile muhimu nilikuwa naongea ni kuhusu hakuna kazi ya kukaa hapa, ni kusimama, na hapa ni 8 hours, masaa 8. Ya, kuna kazi za naitangwa part time, sijui ndio part time ya masaa yenye haifiki 8, lakini hii nayo itafanya nini? Utalipa kweli bills zako? Utalipa vitu zako? Kwa hivyo utakapokuja hapa obvious unataka kazi nzuri, unataka full time, unataka masaa yako 8, hata ikiwezekana uongeze overtime. Kumbuka hii kazi huko uliko hakuna kusimama na hakuna kazi ati rahisi ni kudanganya nikwambie ni rahisi. Hapana. Hata hiyo unaona ni rahisi, si rahisi kwa maana kumbuka unaifanya masaa hayo yote. Utaenda break 30 minutes ama ingine ya 10 minutes. Hiyo tu na urudi tena. Ile ubwete ya nyumbani hati umeenda kwa ofisi unakaa ukizungusha kiti hapo, hakuna huku.
Hata kama wewe ndio supervisor kwanza, hao ndio wanafanyanga kazi sana. Supermarket ambao ni maninio huku tunaziita store, unaenda pia utawaona wamesimama. Utawahi enda huko uone mtu amekaa. No, wako busy wanafanya kazi. Kila mtu ako busy huko anafanya kazi. Hata hospitali yenyewe umeenda, wewe mgonjwa ndio unakaa chini. Utamwona daktari amekuja amesimama. Anakuhudumia kama amesimama. Yeah. Hizo mambo za kukaa, huku hakuna kukaa. Kwa hivyo hapa usidanganywe na mtu, hakuna kazi rahisi ati utakaa chini ndee. Ni kusimama, ni kusimama. Hata kama ni kazi gani, ni kusimama. Na hakuna kazi rahisi hapa. Kama uko mvivu, kaa huko huko kwenye uliko. Kama ushazoea kulipiwa nyumba na mamako, sijui nini akufanyie kila kitu, hapa sidhani kama utatoboa. Pengine ukija hapa ubadilike. You have to change when you come here. Yeah, you have to know, you have to know your father here, or you have to work hard. You have to make it sure you have to get something to pay these bills and get something to put on the table to eat. Hope you understand me well up to that side. If you are lazy, don't try to come. Lazy people here, you cannot make it. Lazy people, no, you cannot make it. And don't say you have your papers. This is a different country, I'm telling you. Your papers, they have to evaluate them again. You have to go to school. You will start from here again. Can you imagine? I still do another video about this one. I have to talk deep. But yeah, for you to understand well. But for now, at least you have a little bit clue of what to do. Bye-bye. Don't forget to subscribe, like, and share my videos. And let me know what you want me to do on my next video. Ask me what you want to ask down there. Bye.